A humanitarian crisis has hit Kihoto Estate in Naivasha as rising waters from Lake Naivasha continue to displace thousands. In just 48 hours, over 4,000 residents have been forced to flee, and now the largest single water surge in decades. Experts warn of grimmer days ahead, blaming poor environmental safeguards, that is from the lake's source in the Aberdares to its outlet. Our reporter Willie Dennis Njiru brings you this special report.
Na mimi ninalipwa, mimi ni mtu wa maua, mimi ninalipwa 10,000.
Day over the past 2 months. Here, hope is dawning fast.
Hapa Naivasha tumevamiwa na maji Kihoto. Swali langu ni, our president, unaona hii women rep, senator, governor, where are you, our MCA?
Lake sasa hii ni mambo ya natural calamity. Hii kama inatokea huko mambo ya rising weather condition, si hata Lake Baringo iko hivi tu hivi Lake Nakuru. Kwa hivyo inaonyesha hii haitazidi tena, haitaenda sana hata kama inarudi.
Climate change is a major one. We have rising water levels now, destroying the infrastructure in the Great Rift Valley lakes. We are trying to investigate that, and together with pollution and all these other issues, is a major challenge, and that we are addressing under the Wildlife Research Agenda. That's so that we know the drivers, we know how they can be addressed.
Most residents here come from humble backgrounds, casual laborers in flower farms and small traders, struggling to make ends meet, only to come home one evening to find their houses swallowed by the lake.
Mimi si ati nikukataa, ninakataa kuhama. Kama ningekuwa na pesa ningehama, but sasa ni mwisho, sasa ni mwisho, but hatujapewa pesa. Hatujapewa pesa, kuongea tu ukweli.
Families rush to save what they can, furnitures, utensils, and their children, while others are trying to move their small businesses to higher grounds. They say nature has struck without warning.
Sasa wanyama wametoka kwa maji, viboko sasa ziko nje ya gate. Serikali woi, alo.
Those moving to safer estates complain of rising rent and harsh conditions imposed by landlords before signing new leases.
Huko kwingine tukienda kuhama, landlords wamepandisha bei. Unakuta a single room inaenda for around 5K. And yet watu wengi hapa they are vulnerable. This is an informal settlement.
Deposit 10,000. Hiyo pesa yote mimi ninatoa wapi? Na mimi ninalipwa, mimi ni mtu wa maua, mimi ninalipwa 10,000. Sijapata pesa ya transport. Aki sijapata pesa ya transport.
Waelewe nyinyi, si hii si mambo ya hii ni mambo ya si raha eh? Wasiwaitishe deposit.
Others have chosen to stay, keeping vigil despite the heavy rains and worsening weather conditions. Ironically, even with water all around, there is no clean water for cooking or washing. The shallow water table has made wells unstable and sanitation almost impassable.
In desperate, very, very desperate situation. It cannot even be a county issue. This need to be the national government issue. But the recommendation of the committee that time was that they be given alternative land because they hold titles for that land ambayo imezama kwa maji sasa. So there is a report in parliament. I'm going to look for it so that it is implemented. Otherwise, that place, because of climate change, the water has come even where it didn't reach that time. Imekuja mpaka hapa. So the government needs to take care of those people. The government needs to take it over.
Health risks are growing by day. Malaria, cholera, typhoid, pneumonia and bilharzia as flooded latrines and stagnant pools turn into disease hotspots.
Magonjwa yataanza kuchipuka mahali hapa. Tunaomba uhamisho wa haraka iwezekanavyo. Saizi ukiangalia watu wako devastated. Tangia jana watu hawajakula, hakuna mahali pa kupikia chakula, hakuna mahali pa kulala. Wale watu wazee ambao walinunua haya mashamba zamani sana wamekuwa wagonjwa. Tunauliza hivi Wanakenya wenzetu, Kenyans for Kenyans. Tunaomba mtusaidie.
Locals now call for this to be treated as a national disaster, just like recent Mai Mahiu floods, urging the government intervention and humanitarian aid.
Kama ni ile time yenye Mai Mahiu watu walikuwa wanakufa, we saw you. Na mlikuwa mnafika huko hivyo on time. Do you need us we died so that you come here? Kama ni kukufa mungekuwa hapa hivi mkikuja kuonyesha sympathy. Why don't you help people who need help?
This one is a national disaster na tunasema wakuje watusaidie. Hapa mahali ni halali. Kwa nini ni halali? Serikali imeweka hapa barabara, imeweka stima, hapa kuna police station, hapa hao watu ambao wanaishi hapa wako na title deed. Kumaanisha namna gani? Ni kumaanisha ya kwamba serikali iko inajua ya kwamba hao watu wako hapa, sababu katika stakabadhi za serikali hasa title deeds za hii mashamba ipo.
Kama ni ile time yenye Mai Mahiu watu walikuwa wanakufa, we saw you. Na mlikuwa mnafika huko hivyo on time. Do you need us we died so that you come here? Kama ni kukufa mungekuwa hapa hivi mkikuja kuonyesha sympathy. Why don't you help people who need help?
The county government has dispatched 5 trucks to help relocate residents, but the demand far outweighs the available support.
This one is a national disaster na tunasema wakuje watusaidie. Hapa mahali ni halali. Kwa nini ni halali? Serikali imeweka hapa barabara, imeweka stima, hapa kuna police station, hapa hao watu ambao wanaishi hapa wako na title deed. Kumaanisha namna gani? Ni kumaanisha ya kwamba serikali iko inajua ya kwamba hao watu wako hapa, sababu katika stakabadhi za serikali hasa title deeds za hii mashamba ipo.
Transporters like Zach Munene say this is their business season, yet making several trips daily to ferry displaced families to safer towns as far as Gilgil, nearly 30 kilometers away.
Siku ya leo nimehamisha watu karibu wanne watano, ambapo wameteseka sana, na tunatoka hapa, wengine tunapeleka Gilgil, wengine Kayole, wengine Kalakta. Hata saa hizi ninataka kuchukua zingine nipeleke site, na bado nikitoka hiyo nitachukua ingine nipeleke Gilgil. So watu wanateseka huku na maji, na ilikuja ghafla kwa siku mbili maji ikajaa, na imefika mahali haijawahi fika.
The water level has now reached the historic 1906 mark, 2,100 feet above sea level, the limit once designated as the lake's safe buffer zone. Experts say poor land use decisions that turn farmland into residential estates ignored these natural boundaries.
Because the government of Kenya is the one that first surveyed Kihoto, allocated it as land for agricultural use. Then later, the same government approved subdivision of this parcel and allocated it to 30 individuals. Cleanly, the same government approved the use of Kihoto from agricultural land to residential and mixed use. It is the same government that provided infrastructure, supporting infrastructure within Kihoto, the road, the water supply, the electricity power supply. It is the same government that provided that. So the leadership in this government and other previous governments cannot come and play innocent and blame the community of Kihoto. It is a mess that was created by government, and I can still authoritatively say that it is only the government of Kenya that can fix the mess they established by creating Kihoto.
Scientists are now calling for urgent research to determine the real cause of the rising Rift Valley lake levels, with locals blaming siltation and blocked underground outlets.
We need to understand what is driving the rising water level in the Great Rift Valley Lakes, in Naivasha, in Nakuru, because it's now continuous. Before it was like it is a phenomenon happening after 30 years, but now we have seen it occurring throughout. And that is something that we have focused on.
And will require different experts to nail down what is leading to this for proper planning.
Lake Naivasha has no visible outlets, but beneath it lie the Olkaria geothermal fields, believed to play a role in underground drainage alongside Lake Elementaita and others, now possibly blocked.
Hii lake iko na mchanga mwingi sana, kwa sababu wakati mvua inanyesha ikitoka Kinangop yote inakuja na hiyo mawe yote, matope yote, mchanga yote inakuja kwa hii lake. Number 3, hii lake haina outlet. Outlet ilifungika. So hii maji yote ndio unaona saa hii imekuja hapa Kihoto.
Previously, a papyrus fringe and acacia woodland acted as the lake's natural buffer. Today, only a handful of papyrus patches remain along the Malewa River, allowing silt to flow directly into the lake.
Mimi naona hii kwamba ni negligence ya State Department ambayo inahusika na maeneo ya maji. Manake hii lake imekuwa ikiingia mchanga mpaka ikajaa mpaka pahali ambapo tupo. Sasa tunataka kusema hivi, mume neglect mpaka watu wakakutwa na maji. Mfanye mpango, gava wa hapa akuje. Hii ni national disaster. Tunauliza viongozi wote ambao wanahusika na maeneo hii na hasa mpaka president ajue hawa watu wameishi hapa na anajua hii eneo kwa sababu mara nyingi sana amekuja hapa kuomba kura.
The rising waters threaten aquatic life, with fingerlings losing their shallow breeding zones and hippos increasingly clashing with humans.
Hii maji inakuja huku haina filter, inakuja huku inakuja kutapakaa kwetu na hakuna pe direction iko. Pesa ya madam zililetwa huku na wananchi wanashinda wakievacuatiwa huku na maji na hakuna solution yenye hata wananchi wanakuja hao wenye tuliwachagua hakuna pe tunaona kwa ground.
Landlords now admit settling here was a mistake, calling on the national government to relocate residents permanently.
Hii serikali isaidie watu. Kama ni mambo ya replacement wajue, kama ni mambo ya kuchukua plots watajua vile watafanya, lakini walisettle.
Meanwhile, security agencies have increased patrols to ensure safety amid the growing humanitarian crisis. This is the third major flooding event since 2022, but by far the worst. Experts say the heavy flows from the Malewa and Karate rivers, combined with continuous rains, have pushed the lake beyond its limits. How long the waters keep rising, no one knows. Ever since the demarcation of this place, Kihoto Estate, as a residential place, what has been witnessed here is nothing that has gone into records in the yesteryears. The locals say the catastrophe witnessed here probably it is as a result of climate change. As you watch this item this night, tonight, stop, turudi tena.